WENYEJI WA KIJIJI CHA MUNOYWA ENEO LA SABATIA KATIKA KAUNTI YA VIHIGA WAMEANDAMANA KWA SABABU YA UKOSEFU WA HUDUMA ZA MATIBABU KWA AKINA MAMA WAJAWAZITO BAADA YA JENGO LINALOTAKIWA KUWASAIDIA LIKITELEKEZWA NA SERIKALI YA KAUNTI YA VIHIGA TANGU KUANZISHA UJENZI WAKE MWAKA WA 2022 AMA MWAKA WA 2002. WAKAZI HAO SASA WANATAKA SERIKALI YA KAUNTI HIYO KUMALIZA JENGO HILO HARAKA IWEZEKANAVYO ILI KUZUIA MAAFA ZAIDI KWA AKINA MAMA WAJAWAZITO KUTOKANA NA UKOSEFU WA MATIBABU.
Hospitali ya Munoywa. Hii hospitali tangu ijengwe, hii maternity tangu ijengwe hakuna mtu anashughulika nayo. Hata tukituma wamama wajawazito wengine wanazalia kwa miti, wengine wanazalia kwa njia. Ama ukituma mtu anakwambia Munoywa hakuna maternity, naenda kuzalia wapi? Inabidi waweke wamama huko ndani kwa dispensary. Na wanaona aibu kuzalia kwa dispensary. Kwa hiyo sisi chenye tunataka gavana atengeneze hii dispensary. Hata serikali ya county saa hii kuna ugatuzi. Watutengenezee hii matatu wamama wazalie mahali pasafi. Hawajatengeneza. Mataa hakuna kwa barabara. Tutasaidika namna gani? Watusaidie.
Mwaka 2002 hii maternity iko tu hivi. Otikilo amekuja kwa county ametudanganya tutujengea hii maternity. Vitu zote zilikuja kwa hii maternity zilipelekwa Muhaya. Watu wanajenga huko Muhaya na sisi hapa Munoywa Sabatia County tumesahauliwa. So sisi tunataka haki yetu kwamba kama hii maternity haijengwi ipomolewe.
Mpaka dakika hii sisi tunaumia, wamama wanaumia, hatuna mwelekeo, hatujui hii nyumba walijenga kwa mapopo ama na nini.
Mapopo ndio wanazaa.
Mapopo ndio wanazaa hapa. Wamama wanahangaika, mama wanakija hapa, wanakuja hapa, wengi wanazalia kwa njia, kwa magari. Na sisi tunauliza government, sisi tuko wapi? Ni Kenya ama tuko nchi gani? Tunaumia na tunataka usaidizi kutoka kwa government ya Vihiga, sababu sisi ni wakaaji na tunalipa ushuru. Na kwa nini tunasahauliwa? Usaidizi ifanyike. Kama si hivyo, watuambie tuweke returning factory, sababu hakuna kazi nyingine.
Shida ya hapa, hii maternity building ilijengwa 2000, up to now haijamalizika, iko tu. Tuko na hiyo ndege ambayo inaitwa popo inazalia ndani, na tuko hapa na wanawake wenye wako na mimba wajawazito, wanakuja hapa wanazaa tu kwa hiyo facility yetu, lakini hatuna vifaa ya kutumia, lakini tunaona tu mjengo.